Alex, mimi leo siwezi kufika kaka. Hebu nisikilize, ukiwa unanilaumu mimi huo unafikiria pia Alex. Wewe nenda tu kanisaidia kupokea hawa wageni. Mimi sitaweza. Kwa sababu no, hata kama tumeshapanga Alex, nisikilize na mimi basi. Kwani utaratibu wa kazi mimi siujui? Na ujua vizuri sana, lakini sasa ninavyokuambia hivi na mimi nisikilize. Sasa ukiwa unaongea wewe tu tutasikilizana. Issue ni kama nilivyokuambia, mke wangu haamki, sielewi tatizo ni nini. Hata kama ingekuwa ni wewe kweli ungeweza kwenda kuwapokea wageni, utaongea nao nini? Mimi hata ukinilaumu hakuna shida Alex. Kwa sababu wewe umezoea, wewe ni mtu wa lawama kila siku. Sasa mimi nabaki nyumbani kwa sababu ya raha. Mimi nishapei kule, kwa hiyo cha kufanya nenda tu wapeleke. Sasa kitendo cha siku moja tu tunavutana muda mrefu hivyo Alex. Poa kaka, mimi acha nibaki niangalie usalama wa mke wangu kwanza nijue nini tatizo.
Bosi! Bosi!
Alex, nakupigia.
Pole.
Mama, shida nini? Amefanyaje?
Niko hapa mume wako, nini shida mke wangu? Ushaamka mama? Nini nini? Ni nini? Sasa kalete maji.
Bosi, tumpeleke hospitali.
Bryden, ungeita usafiri, hali yake inazidi kuwa mbaya.
Itakuwa ni uchungu eh?
Ngoja nikachukua vifaa vyake tumpeleke hospitali.
Haya, chapu basi. Hey. Wife. Wewe na wewe kajiandae basi twende.
Unajua Badi, mimi ulivyoniita hapa nikazani labda ni jambo la msingi sana tunakuja kuzungumza. Sasa kumbe ni haya mambo ya HR. Sasa hapo mimi nahusika vipi Badi? Maana unafahamu kwamba mimi nipo likizo. Alafu unajua HR ikatukuta kazini. Sasa kinachonishangaza mimi, wewe unakubalije kupelekeshwa na mtu ambaye ametukuta pale? Alafu si ndo ma legend pale.
Kaka, yani wewe hujui tu. Pale mambo yamebadilika bro. Mambo yamekuwa tofauti kabisa na jinsi unavyofikiria. Alafu wewe inawezekana hiyo likizo umeipata inakupa kiburi sana, lakini ukao ukijua Pale ofisini mambo yamekuwa tofauti. Iko hivi, sasa hivi yule HR unayemjua wewe alikuja pale ofisini, HR amebadilika, amekuwa na issue za kupelekesha watu kazini. Yaani huwezi amini sasa hivi imefikia hata muda wa kuingia kazini tunakaguliwa. Kwa hiyo mambo yamebadilika sana pale ofisini, sio kama zamani kaka. Issue imechange pale kazini.
Najua nyinyi mna IQ ndogo sana, ndio maana mnapelekeshwa tu. Mimi kiuhalisia sasa hivi hata nikirudi kazini pale hakuna mtu yote anaweza kunipelekesha. Eh? Kwa sababu gani? Mimi elimu yangu ni ya Cuba. Siwezi kupelekeshwa kipumbavu na nikakubali tu mimi.
Unazungumzia mambo ya IQ, mambo ya kusomea Cuba. Wewe na IQ zako baki zako, lakini kama ukijua pale mambo yamebadilika, hali imekuwa tofauti. Yaani mambo pale yamekuwa shaghala baghala. Alafu kitu usichokijua, kuna yule mchongo tulifanya kwenye ile nyumba ya ule muhindi, ile kazi tulifanya, tulifunga ile transformer. Habari inatakiwa nikupe ni kwamba zile transformer zimezingua na pale mambo yameenda tofauti kabisa, na sasa hivi kule kazini mimi wamenivuruga balaa. Yaani mambo yamekuwa haeleweki.
Sasa Badi, hili jambo mbona lilikuwa ni mimi na wewe tu ndo tunafahamu, au kuna mtu umemshirikisha? Wewe ndo umechoma peke yako?
Kaka, ningekuwa nimechoma kweli ningekuita hapa. Hii issue usifikirie kwamba labda ni masiara au ni mambo ya utani. Issue imebuma kule, mambo yameshaharibika. Lakini pia sasa hivi mimi imekuwa inanipa stress sana. Yaani kama unavyonijua mimi kipindi cha nyuma mambo madogo madogo yanisumbui, lakini kwa hili mambo yamekuwa ni magumu. Sasa hivi na stress nyingi sana. Lakini bora yako wewe ndugu yangu, ni stress vyako ni vya mapenzi. Unateseka na stress za mapenzi tu.
Wewe nani aliyokuambia mimi na stress za mapenzi?
Uteseki? Mr. King'ang'a. Wewe mzee wa kung'ang'ania, ukipata unang'ang'ania. Vipi kuhusu wewe na ule mchepuko wako ule ulikuwa naye? Mbona amefikia wapi? Maana unaona huyo ndo anayekuvuruga wewe akili yako.
Wewe upo nyuma sana Badi. Wewe nishapiga chini kitambo sana. Yaani muda sana sipo naye.
Wewe unaweza piga mwanamke chini King'ang'a.
Mimi yule mwanamke nimeshapiga chini kitambo sana. Nimekuja kugundua sio aina ya mwanamke ninayemhitaji kwenye maisha yangu. Kile ni choo cha wageni. Mtu yoyote anayekuja anaingia tu. Kwa niliona ni bora nipige chini niendelee na maisha yangu.
Pato, usitaki kuniambia kwamba sasa hivi yule mwanamke umeachana naye mwanangu. Uhakika kabisa yani umeachana naye. Lakini nikupongeze kwa hilo swala kwa sababu wewe umekuwa ukisumbuliwa na stress za wanawake muda mrefu sana. Lakini kuna siku nishaye kwambia sasa hivi ukipata dem, piga chapa, ukiona fresh unatulia, ukiona hapafai unapita hivi. Lakini kama umechukua maamuzi ya kuweza kumwacha huyo mwanamke, umefanya jambo la busara.
Bado nadhani sasa hivi hata na mawazo ya kupiga kweli. Sasa hivi nimeamua tu nitulie. Sasa hivi namfikiria tu mke wangu amesafiri, atakaporudi nitulize tu akili yangu, ni focus na yeye peke yake.
Kama umeshawaza kuhusu masuala ya makandokando na umekaa ukafikiria kama mwanaume, hilo ni jambo la msingi sana. Maamuzi ya kutulia na ndoa yako na mke wako ni vitu vizuri, lakini bora sisi wengine ni mabachela. Sisi ndo mabachela, tunapiga tunapita hivi. Sasa sikia, mimi unajua sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi, alafu unajua mchongo wa kule kazini ulivyozingua, mimi natakiwa nikaurekebisha. Mimi naona na haraka kidogo nitembee, lakini sasa kaa ukijua kitu kimoja, ukiwa unarudi kule HR sasa hivi kabadilika, ni wa moto balaa, hapo tofauti. Sasa unaondoka na usafiri gani? Boda au ni kudrop?
Mimi kuna boda natakiwa nimcheke hapo juu.
Ah baba, boda nini, chuma tunayo. Njoo ingia hapa ni kudrop bwana, tusepe. Sasa unajua tena mimi mwenyewe na haraka. Njoo tusepe.
Sawa bwana, watu wenye chuma zenu.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa nani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Baraka, ha? Umekaa tu hapo kabisa, yaani hauna mawazo yoyote ya kwamba humo ndani tunakula nini.
na hakuna chochote huko ndani. Unategemea nini labda?
Wewe unataka mimi nifanye nini? Au nataka uchukue kisu unikate nile nyama? Hiyo njaa unayosikia na mimi naisikia. Kwa hiyo usinisumbue.
Simaanishi kwamba nakusumbua, ninakukumbusha tu kama majukumu yako ukiwa kama mume hapa nyumbani. Hakuna chochote huku ndani, sina nia mbaya. Sio kama unanielewa.
Juma, nataka nini?
Nataka hela nikanunue mahitaji ya nyumbani.
Kwani Juma una akili? Mungu amekunyima kila kitu. Mwili hauna na akili pia hauna. Kazi kufunga nywele kama ngata. Hivi unashindwa kujiongeza? Mimi ningekuwa naona ningeshinda njaa hapa. Hebu naomba uniache. Wacha kunisumbua kabisa.
Kumbe nilikuwa napaswa kujiongeza. Nilikuwa sifahamu kama napaswa kujiongeza. Aya. Baraka, wewe ni mwanaume wa namna gani eti? Wewe ni mwanaume wa namna gani? Ha? Kwa hiyo kama hauna hela, unategemea hapa ndani tunaishi vipi labda?
Tutaishi kama ndege wa angani. Wapandi wala wavuni, lakini hawajawahi kulala njaa.
Baraka, ningekuwa na uwezo, yani mimi kama mimi, wa kurudisha siku nyuma, nisingelijaribu kuolewa na mwanaume kama wewe. Yaani nisingesubutu mimi kama mimi hapa, nisingesubutu. Mwanaume anashindwa unga robo, tuko wawili humu ndani, lakini unadiriki kabisa kushindwa kununua hata unga robo. Hivi tungekuwa wawili watatu ingekuwa vipi labda? Kama wawili tu unashindwa familia. Haya tungekuwa watatu, tungekuwa na watoto hapa. Eh? Ah, umejishindwa mwanaume wa system.
Juma, leo unavuka mipaka. Unavuka mipaka. Mimi kichwa na vitu vingi sana. Usije ukaniongezea matatizo nikaja nikakupiga na huo mwili ulionao kaja ukafa hapa. Nikaenda kufia jela mimi.
Hivi huu mwili unaosema aloufanya hivi ni nani? Ha? Ni nani labda? Kwa raha ipi ninayoipata kwako mpaka nikapata mwili mzuri, mwili wa kunenepa? Kwa raha ipi labda? Yaani wewe, mimi sijui nilitoka wapi na mwanaume kama huyu. Laiti ningekuwa nimeona mbele kukoje, nikajua mbele yangu kulikuwaje, nisingethubutu kuolewa na mwanaume kama wewe. Ah, basi imetokea bahati mbaya nimeolewa, sintokaa nikarudia. Yaani kama kuna leo ile unasema unaachana na mtu hapa, alafu kesho mbinguni kuna kuolewa, nisikutanishwe na mtu kama wewe. Hata na yoyote nisikutane naye basi kwa mapito niliyopitia kwako. Yaani ni bora nikapewa usafi wa chooni. Mimi nitahudumia usafi wa chooni mwanzo mwisho kuliko tena kukutana na gaidi kama niliyekutana naye. Umekaa hapo, hujui tunakula nini, hujui tunaishije, alafu umekaa hapo eti mwili wako nikakupiga nikaenda jela. Nipige uende. Mbona hiyo jela utaienda? Ha? Usikii harufu ya jela wewe? Uisikii? Mbona jela utaenda sana. Huna muda mrefu wa kwenda jela wewe. Na usipoenda utaniita mbwa. Utaenda. Kwa machozi yangu utaenda. Safari siondoi. Yaani nakuahidi, nakuhakikishia magereza utaenda. Kwa machozi yangu, kwa mapito unayonipitisha, magereza utaenda.
Ninajuta kukutana na nuksi kama wewe kwenye maisha yangu. Nenda zako huko.
Endelea.
Wewe ni nani kwa huyu mgonjwa?
Mimi ni Bryden, ni mume wake. Yaani Clara ni mke wangu wa ndoa kabisa.
Mimi ni Dr. Frank. Tumefanya uchunguzi wa kina kwa mgonjwa wako. Naomba nikuulize Bryden, juu ya hali ya mke wako. Je, umempiga? Ameanguka? Au kuna dawa yoyote ametumia?
Hapana, hakuna hata kimoja ambacho nakisema nimefanya hivyo, ila alilala tu kupita kiasi. Hebu ngoja dokta, kwani kuna tatizo?
Tumefanya ultrasound. Tumegundua mtoto hachezi, mapigo ya moyo hayasikiki. Kwa maana hiyo inaashiria mtoto amefia tumboni akiwa na wiki 32 sana miezi 8.
Dokta? Mtoto wangu amefia tumboni.
Ndiyo, tena mshukuru Mungu sana. Ungeweza kupoteza wote, ila mama yuko salama. Natakiwa tufanye namna ya kumuokoa mama kutokana na mtoto kufia tumboni, kwa sababu mtoto kufia tumboni kuna madhara makubwa sana. Anaweza kuharibu kizazi au kumpelekea kifo kabisa.
Kuomba kitu kimoja, namna yoyote ile iwezekanayo, naomba mke wangu awe salama. Please, fanya chochote unachoweza, tumia professional yako vizuri, lakini mke wangu naomba abaki salama. Please doctor. Okay. Tumia professional yako vizuri kabisa, simpoteze na mke wangu. Right?
Sawa, atapelekwa leba haraka sana.
Mwanangu amekufa. Ndio. Kwa dokta, mtoto wangu amefia tumboni.
Ndio.
Amekufa kabisa.
Bryden, hii kazi wewe ni mtoto wa kiume. Haya ni mambo ya kawaida kabisa na yanatokea kwa mama wajawazito.
Okay.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe, sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, amani naitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu na
Bryden, nini shida? Nini kimetokea? Eh? Bryden, tuambie basi, Clara anaendeleaje? Dokta, vipi hali ya mgonjwa wetu, anaendeleaje?
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu. Unauma, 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 moyo yanauma, yanaumiza, yanauma, mapenzi unauma, unauma, unauma,